Kamata mambo 10 kuhusu jogoo kwa hisani kubwa ya Shafii the Don. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Uamuzi ni wako. Hata Mungu alivyotupa akili alituachia uamuzi wa kuzitumia. Ukiamua kuzitumia akili zako kulala, sawa. Yeye atakulinda usingizini ili uvune umaskini wa kutosha. Ukizitumia akili zako kuchapa kazi, atakubariki huko huko kazini hadi ushangae mwenyewe. Ya, iko hivyo. Hebu basi tushirikishane mengi ya huyu kukudume. Yaani jogoo kwa lugha tamu ya Kiswahili kama mtinidi wa mama na rusta kwa lugha chungu ya mkoloni. Kama mwarobaini wa semunge, lugha ambayo ukizungumza vibaya watumwa wanakucheka. Bure kabisa. Kwanza kabisa kuna mtu akisikia neno jogoo anawaza kumla supu. Mwingine anawaza chips kuku. Lakini mtu huyo huyo ukimwambia jogoo anatoa nuksi. Jogoo ni mlinzi wa nyumba. Jogoo huleta bahati. Jogoo hutibu nguvu za kiume. Atakwambia ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Na wakati Yesu mwenyewe alimtumia jogoo kuthibitisha usaliti wa Petro. Kabla jogoo hajawika leo, utanikana mara tatu ewe Petro. Na kweli Petro alimkana mara tatu. Unaita ushirikina, na wakati makanisa ya kale yalitumia nembo ya minara ya jogoo kabla ya Emperor Constantine hajaja na msalaba wa Mungu wake Tamasi, kwa sababu walijua siri ndani ya jogoo. Wewe ukiona jogoo unawaza chipsi kuku, na wakati wa China wana hadi mwaka wa jogoo kwa sababu wanazijua baraka zake. Wewe unawaza nyama, na wakati wa Japani wanamwona jogoo kama messenger wa Mungu. Jogoo ni hazina ya wachawi, kwani humtumia kurogea watu. Timu ya Tottenham inafahamu siri ya jogoo hadi kuifanya kuwa nembo yao. Kule Iran jogoo ni mjumbe wa Mungu. Bendera ya KANU ina picha ya jogoo, pengine ndo maana Moi aliwika kama jogoo maisha yake yote. Klabu ya michezo ya Uturuki ya Denizlispor ina chapa ya jogoo. Orodha ni ndefu, tuikatishe ili tuangalie mambo 10 kuhusu jogoo. Nazungumzia jogoo wenyewe. Acha haya machotara yanayokuwa kwa sindano na madawa kama binadamu. Sidhani kama yana akili. Uliona wapi kuku anaota moto na kutandikiwa pa kulala kabisa? Hayo tuachane nayo. Tudili na jogoo asilia. 1. Jogoo huondoa nuksi. Wazungu, Wahindi, Wachina na Wajapani wanasema jogoo anapowika hufukuza wachawi, mapepo, mikosi, nuksi, balaa na mashetani yaliyotawala usiku. Ndo maana ni hatari kuamka kabla jogoo hajawika. Nadhani knowledge hiyo hata babu zetu walikuwa nayo. Ndio maana kila familia ilifuga kuku. Siku hizi kila familia inafuga ndevu na nywele. Chevu. Warusi wanakwambia kabla ya kuingia kwenye nyumba mpya au nyumba ya kupanga, hakikisha jogoo analala humo kwanza ili akiwika aondoe nuksi. Vinginevyo ndoto za ajabu zitawasumbua. Utakuwa kama yule bwana aliyeota anajifungua. Kuamka asubuhi kajisaidia kitandani. Mke akamnasa kibao. Ndoa ikaisha pale. Yaani unashughulishwa na mandoto ya ajabu ajabu, utadhani ulikula chakula kigumu usiku. Lakini pia kuna nyumba ndo ilikuwa machinjio ya watoto wa shule na wake za watu. Ukihamia bila kufukuza nuksi, mambo yako lazima yaende hovyo. Ulikuwa na pesa inapotea. Ngumi ndani haziishi. Magonjwa ndo kila siku. Kila kitu kinasimama. Kuibiwa ndo usiseme. Fulu nuksi, utadhani gesti za uswahilini maarufu kama fasta. Ukilalemo lazima uliwe kichwa. Waislamu wanashauriwa kufuga jogoo mweupe nyumbani ili shetani na wachawi wasifike kwenye nyumba zao. Soma Mujama Usat, ukurasa 1201, volume 1 na pia hadithi 677. Lakini pia ni mwiko kwa Muislamu kumponda jogoo kwa sababu ndio huamsha kwenda kuswali alfajiri na mapema. Ukisikia jogoo anawika, kamuona malaika. Ukisikia na koroma, kaona shetani. Muombe Allah akulinde.
Jogoo huleta bahati katika biashara na kazi. Huko Ujerumani, Slovakia na Bulgaria kabla ya kuanza kilimo wanachinja jogoo ili wapate mazao mengi. Hii ni kafara ya wazungu. Kuifanya Afrika ni chukizo mbele za Mungu. Tumefundishwa hivyo. Lakini kafara ya uchinjaji ndo sadaka kubwa kuliko sadaka zote. Hata wana wa Israeli walipochinja walitoka utumwani. Kama mambo yako yanagoma, jaribu na sadaka ya kuteketeza uone. Wazungu, Wahindi na Wachina huweka alama jogoo kila wanapoanza kazi mpya ili waifanye kwa ufanisi. Ukiamka asubuhi unakuta madaraja yamesimama. Hau, sisi tunakwama wapi? Mbona tuna majogoo mengi tu Afrika? Kwa nini tuendelee kuwaachia wachawi kutumia majogoo hayo kurogea? Afrika ukimwona kuku kwa mganga, jua rangi yake ndo imemponza. Waganga wetu hutumia jogoo kuwaona wachawi live. Hufanya zindiko la hatari kwa kutumia jogoo, kutengeneza tego la kukamata wezi, vibaka, majambazi, wachawi, anasema Shafii the Don. Wazungu na Wachina hadi leo wanaamini jogoo akiingia jikoni ujue ni mwaka wa neema. Wewe jogoo akiingia jikoni unamtimua kwa mawe na viboko. Halafu unavomfukuza sasa utadhani punguani. Wanasema jitahidi basi jikoni usikose hata kifaa kimoja chenye chata au picha ya jogoo. Yapo masufuria, visu na majiko yenye chapa za jogoo. Lakini pia wanaamini ukitumia vifaa vyenye chapa ya kuku, unajiongezea neema. Wa Japan, Wafaransa na Wareno hutumia alama ya jogoo katika vitu vyao vingi kama mabati, majembe, pasi za mkaa, masufuria na panga. Hakuna nyumba inayoweza kuwa na baraka bila jogoo. Wanaamini hivyo Wayahudi. 3. Jogoo ni ishara ya umaarufu, ujasiri, upendo na heshima. Jogoo ni mdogo lakini akiwika kijiji kizima kinajua. Maana yake ni kwamba jogoo anaweza kukupa umaarufu kijiji kizima na dunia nzima. Kama unahitaji cheo na jina lako livume kama anavyovuma jogoo kwa kazi yako, jogoo ndo jibu. Jogoo anaweza kukufanya uwe jasiri wa kupigana bila kuchoka. Nasikia jogoo anaweza kumuua chatu. Shangaa, Wakorea wengi wanatumia tatuu kwa sababu ya uwezo wake wa kupigana hadi kufa bila kukata tamaa. Jogoo anaweza kumfanya mtu mbaya kuwa mwema, kutokana na hulka yake ya kuacha kuku wengine wale kwanza, na yeye kuwa wa mwisho kula. Sikia maneno hayo. Afrika mtu akikuheshimu anakuchinjia jogoo. Ukienda kutembea kwa mtu na jogoo mkononi hakuulizi utaondoka lini. Habari za mgeni siku ya kwanza. Siku ya tatu mpe jembe akalime hazitokei kwa mgeni aliyekuja na jogoo. 4. Jogoo huzuia watu kuzama majini. Mabaharia wa kizungu na kichina wanaweka tatuu za jogoo kwenye miguu yao ili wasizame. Kama jogoo anavyoelea kwenye maji na wao wanaelea tu. 5. Dini zote zinamkubali jogoo. Jogoo katika Ukristo ni ishara ya msamaha na kufufuka kwa Yesu, ndo maana makanisa ya zamani yaliweka alama ya jogoo juu kama tunavyotumia misalaba leo hii. Wayahudi wanamheshimu sana jogoo kwa sababu ndo humsifu Mungu kila siku kwa siku mpya. Huko Bolivia, wanaamini jogoo ndo walitangaza kuzaliwa kwa Yesu, ndo maana wana ibada ya jogoo. Siku ya Christmas jogoo huletwa kanisani kushiriki ibada. Jogoo anapowika usiku wa manane, anatukumbusha kuzaliwa kwa Yesu. Sisi akiwika muda huo kesho ni kisu. Lakini pia jogoo anawika ili kutukumbusha dhambi zetu ili tutubu. Umechepuka usiku, tubu na usirudie tena. Biblia inamtaja jogoo kama kiumbe mwenye akili sana. Soma Ayubu 38, mstari wa 36 katika International Bible. Biblia za Kiswahili zina tafsiri nyingi. Ni vizuri unaposoma Biblia, jitahidi uwe nazo za lugha tofauti. Hii itakusaidia. Baada ya jogoo kuwika, Petro alijutia matendo yake. Kwa Wakatoliki jogoo ni alama ya mwanzilishi wa kanisa. Jogoo ni Petro aliyemkana Yesu. Akajuta na kusamehewa dhambi zake akaja kuwa papa wa kwanza wa kanisa, ndo maana pale Vatican kuna kanisa la St. Peter's Basilica. Na kanisa hilo limejengwa juu ya kaburi lake, na hiyo ndo chanzo cha maaskofu wakuu kuzikwa kanisani.
Lakini pia sehemu hiyo ya kaburi la Peter ndo sehemu kuu ya Wakatoliki kuhiji kote duniani. Kanisa lenyewe lilijengwa na Papa Julius wa pili mwaka 500 na kitu nadhani. Papa Gregory wa kwanza ndo alitangaza jogoo kuwa ishara ya Ukristo na alama ya Mtume Petro. 6. Jogoo hutoa ishara ya hatari ili watu kuchukua tahadhari. Katika nchi za Babylon, Israel, Misri, Iran, India, China, Amerika na nchi zote za Skandinavia, wanaamini jogoo wanapoona hatari huwika. Kama mko vitani, jogoo akiwika inabidi mjipange vizuri. Akiwika usiku hata saa 2 usiku, kaa chonjo. Kuna jambo linakuja. Anawataarifu mjiandae namna kukabiliana nalo. Wajapani wanamwona jogoo kama mjumbe wa Mungu. Akipita mchawi nyuma ya nyumba yako, jogoo anakwambia kwa sauti ya chini kama na unguruma hivi. Siku hizi maovu ni mengi, ndio maana jogoo anawika bila kufuata muda. Hata kuchatichati na hawala zako umelala na ndoa yako usiku, jogoo huwa hapendi. Akiwika, kagua simu ya mume wako ili mdundane. Unaposikia sauti ya jogoo ndotoni, jua kuna mambo hujatekeleza, amka ukayafanye. 7. Jogoo huzuia moto. Nchi nyingi za Ulaya, Marekani na Asia wanaamini jogoo ana uwezo kuzuia moto, ndo maana kwenye milango ya nyumba zao huchora picha ya jogoo mwekundu. Huku kwetu jogoo mwekundu ni mzuri kwa kurogea watu. Lakini pia wanachora picha ya jogoo mweupe mlangoni ili kuilinda nyumba yako na nguvu chafu. 8. Jogoo ni ishara ya haki, ukweli na usawa. Kuna hadithi moja huko Ureno, bwana mmoja alisingiziwa kaiba, hivyo akahukumiwa kunyongwa. Jamaa akamwambia jaji aliyekuwa anajiandaa kula jogoo mezani kwake. Jogoo mzima, kakaushwa fresh kabisa. Mkinifunga kitanzi shingoni mniue kwa kosa ambalo sijafanya. Huyo jogoo atasimama na kuwika. Jaji akasema kwenda zako mbuzi wewe. Jamaa akasema haya, ninyongeni. Walivyofunga kamba ile wanataka kuvuta ili kunyonga, yule jogoo akasimama kwenye sinia na kuwika. Jaji akakimbia. Kifo kikahairishwa. Jamaa akaondoka zake. Hadi leo Wareno wanamtumia jogoo kama alama ya haki na usawa katika jamii. Teknolojia ya jogoo ikitumika tutaona mengi mahakamani. 9. Jogoo hutibu nguvu za kiume. Jogoo ni dawa ya nguvu za kiume, asema Shafii the Don. Kila kukicha malalamiko kuhusu nguvu za kiume yamekuwa yakiongezeka. Vijana wenye umri wa kuanzia miaka 30 na kuendelea ndo wahanga. Mzunguko mmoja tu anatoka jasho. Usingizi mzito. Ndo maana wanaume wengi wanaibiwa kila kitu. Sasa kama hilo ni tatizo kwako, usikonde. Chukua kende au korodani za jogoo. Choma na kausha juani. Saga halafu anza kulamba. Utaniambia kama mama yoyo hajakwambia. Korodani za jogoo ziko ndani. Eneo kati ya upaja na mbavu za mwisho upande wa juu wa uti wa mgongo karibu na figo. 10. Jogoo ni kinga ya balaa. Wayahudi na Wahindi wanasema unaweza kumtwika jogoo mizigo yako yote. Unachotakiwa kufanya ni kaparoti. Wayahudi walifanya hivyo kabla ya ile vita ya Israeli na Waarabu. Waarabu wakaliwa kichwa mapema. Soma vita ya Yom Kippur. Sala yenyewe iko hivi. Wanasoma Isaya 11 mstari wa 9, Zaburi 117 mstari wa 10 mpaka 14 na 17 mpaka 21 na Ayubu 33 mstari wa 23 mpaka 24. Kisha wanachukua jogoo, halafu anazungushwa kwenye kichwa cha mlengwa mara tatu, kisha wanasema, "This is my exchange, my substitute, my atonement. This rooster shall go to its death, but I shall go to a good, long life and to peace." Ngoma imekwisha. Kwa utaalamu zaidi kuhusu jogoo, mtafute Shafii the Don maadamu anapatikana. Mwandaji ni DenisMpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Kumbuka kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata darasa na maarifa kutoka kwa Dr. Shafii The Don. Unaweza kumpigia kupitia simu namba 0692 00 75 75.